Ya maji, lakini visima hivyo vinakuwa na changamoto moja, huwa havifunikwi. Kwa hiyo vinaleta madhara kwa watoto wadogo au wakati wengine watu wazima kutumbukia kwenye visima hivyo kipindi cha kiangazi au kipindi cha masika. Msimu huu wananchi wanakwenda kupata msimu wa neema kidogo, watakwenda kupata pesa zao zilizotokana na kilimo cha korosho. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wapatao pesa wasiache jambo la kufunika vile visima vyao ili kuepusha madhara kwa wananchi, lakini hata kwa watoto ambao wanaweza wakatumbukia kwenye hivyo visima na madhara yakawa makubwa zaidi.
Kwa sababu maji ni muhimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ukiuliza kusema kwa nini visima havifunikwi, hata ujenzi wa nyumba tunajenga kwa shida sana. Mtu anaanza kujenga kisima kabla ya nyumba. Kwa hiyo unavyoona kile kisima ameshajenga tayari na maji yashaingia. Hajui kusema kuna usalama mwingine utajitokeza baadaye ukawa usalama mbovu kwa familia, baina ya watoto, hasa hasa ni watoto.
Natoa rai kwa wananchi wenzangu kama mimi ambao wamiliki wa visima, tutakachokipata kidogo shambani hicho hicho atakachotoa Mwenyezi Mungu riziki yenyewe, basi ukipata ujue kuna hasa lipo nyumbani kwako, kama umechimba shimo la kisima ukafunike ama ukajengee na kufunika pia.
Kwa hiyo ni changamoto, shida kama ni labda uhaba wa pesa. Naomba wananchi wenzangu, huu msimu unaokuja wa korosho huu, kama tukipata shilingi mbili tatu, basi tujinyimenyime, tufanye mpango, tuvifunike visima kuepusha vifo vya watoto.
Tunaomba kuelekea huu msimu wa korosho watu wafunike visima, kwa sababu wazazi mara nyingi wanakuwa busy sana na kuokota korosho zao, na watoto wao saa nyingine wanakuwa wako shuleni, wanavyorudi majumbani kunakuwa hakuna watu kabisa. Kwa watoto mara nyingi huwa tu wenyewe wanacheza, wanajichezea kusubiri wazazi wao warudi mashambani. Sasa inaweza ikatokea mtoto wa mtu ama jirani yako kadumbukia kwenye kisima. Maanake hiyo ni hatari kubwa, kwa sababu kwanza utaanza kukwazana na mwenye mtoto kwa wewe uliokuwa na kisima ambacho hujafunika.